Nataka nifundishe dimensions ambazo Mungu anazitumia anapokuwa anakupa assignment ya kiuchumi au assignment ambayo inategemea uchumi wako. Mungu anapokupa assignment yoyote ambayo assignment inahitaji utumie mfuko au pesa, kuna mambo mawili ambayo au viwango viwili ambavyo Mungu anakuchukua. Kiwango cha kwanza, I don't know niwekeje somo, lakini kiwango cha kwanza ambacho Mungu anakitumia, Mungu anaweza kukupa assignment bila akiba. Kupa assignment na huna akiba. Na hizi levels zote mbili Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Yesu aliwahi kuwapa assignment wanafunzi ambazo hizi assignment zilitegemea vitu vingi ili kutimiza assignment, ikiwemo kuwa na hela au pesa. So assignment alizozitoa walitakiwa kuwa na requirements nyingi, lakini mojawapo ya requirement ni nini? Pesa. Kwamba nakupa hii assignment, nakupa hii kazi, na hii kazi nataka ukaifanye, unatakiwa kuwa na hili na hili na hili na hili, lakini unatakiwa pia uwe na pesa. Lakini by that time anawatuma hawa watu, aliwaambia waende bila pesa. So hatua ya kwanza ya kutimiza assignment ya kiuchumi ambayo Mungu amekupa. Ninaposema assignment ya kiuchumi, si mnanielewa? Maana yake Mungu amekupa jambo ambalo unatakiwa utumie nini? Lakini hatua ya kwanza au dimension ya kwanza au kiwango cha kwanza au level ya kwanza, I don't know mtawekaje, Mungu anakutuma ukiwa huna akiba. Nitawapeni mfano kabla sijaingia kwenye maandiko. Mungu anakutuma na kuambia hiki ni kituo cha watoto yatima. Na hiki kituo cha watoto yatima unatakiwa ukilishe hiki kituo. Uwe na hakika watoto wanakula, lakini anakuambia nenda bila hela. Na ndio maana watu wengi wanapotakiwa kufanya mambo ya kimungu utasikia sina hela. Hili ni tatizo la watu ambao hawajui kiwango ambacho Yesu anatumia. Mungu anaweza kukuambia ufanye vitu na ukawa una hela na unatakiwa vifanye. So kuna mahali Mungu anataka umjue bila hela. Ndio maana tunaposema wangapi wanaweza kufadhili kazi ya Mungu, wangapi wanaweza kufadhili mkutano, utasikia wanainua mikono watu wawili. Ni kwa sababu ya watu kutojua kile tunachokifundisha leo. Kwa sababu Mungu anachokiangalia kwanza kwako ni Mungu anaanzia kwenye kitu kinachoitwa no money. Na mkitaka Mungu awatumieni, naongea na watu upande huu. Ukitaka Mungu akutumie, futa, nataka watu wote wanaofutia kauli, futa kauli ya kwamba sina hela. Andika kabisa. Ukitaka Mungu anitumie kwenye assignment zake, nafuta kuanzia leo kauli inayoitwa sina hela. Ukijizoesha kuwa na kauli ya kwamba sina hela, sina hela, Mungu akutumie. Kwa sababu Mungu aliwahi kuwatumia wanafunzi kuwapa assignment inayohitaji hela au inahitaji uchumi, lakini bila kuwa na hela, na akamwambia nenda mfanye. Imagine leo nikwambie, nataka huu mlango pale, huo mlango utengenezwe, au nataka mapambo yatengenezwe. Kinachokuja kwenye kichwa chako cha kwanza ni I don't have money. Ukiwa na hiyo mentality, Mungu atakutumia. Nataka muelewe mpaka hapo. So Mungu, kitu cha kwanza Yesu alichoondolewa wanafunzi wakati anawatuma, ajua hawa jamaa nikiwatuma alafu wana pesa watalilai kwenye nini? Pesa. Mnatakiwa mjue Mungu ni zaidi ya pesa. Natakiwa mjue hilo. Mnafahamu kwenye maandiko yanasema kwamba pesa iliyokukosekana wapi? Misri. Maandiko yanasema pesa iliyokukosekana Misri. The Bible says when money failed in Egypt. So money can fail. Yanasema pesa ilipofail Egypt, watu wakamtafuta nani? Joseph. So pesa ikifail, Joseph sio kwamba ana hela. Ndo shida hapo. Nataka sana kusema nani awe the Joseph? Mimi sina hela. Hajui maana the Joseph. Kwa sababu pesa ilipofeli katika Yusufu ndo, I mean katika Israel ndo Yusufu akamtafuta. Biblia inasema pesa ilikosekana mahali kote. Ukipata hilo andiko unaweza kuniwekea when money failed in Egypt. So watu wakamfuata Yusufu, wakamwambia Yusufu unatusaidiaje? Kwa sababu Egypt, Misri hakuna hela. Inatakiwa kanisani tunapokosa kitu chochote tuje kwenye the Joseph. Kusema we don't have money. Na tunapokuja kwako sio kwamba we are requiring money. Tunapokuja kwako nataka uwe na anointing ya level ya kwanza ambao unaweza kusolve vitu without money. Yeah. So don't think kwamba always utakuwa unasolve vitu kwa hela hapa. Faith, kama kuna watu wanatakiwa kuwa na faith kanisani ni Joseph. Joseph unatakiwa ufike eneo ambao unasema ili jambo litafanyika. Na una hela kwenye account, una chochote, una hela mahali kokote, lakini unasema itafanyika. Kitabu cha Mwanzo 47:15. Hebu angalia. Sema no money. Fedha zote, fedha ngapi? Kiasi gani? Fedha zote zilipokwisha. Napenda hilo neno. So sio wewe sio kwanza kukosa hela. Imagine wewe unakosa hela, lakini Biblia inasema nchi nzima iliyokosa hela, nchi. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani. Kanaani hakuna hela, Misri hakuna hela.
Pesa zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu. Pesa zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote wakamjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula. Biblia haijasema tupe hela. Tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Nobody told Joseph kwamba can you give us money? Can you lend us money? They say give us food. So meaning, and Joseph, ukiwa kwenye kabila la Yusufu kama hili, ikiwa kwenye kabila la Yusufu kama hili, ambalo kwa kanisa hili kabila la Yusufu ni wafadhili wa ufalme, wewe tunakufanisha na Yusufu kwamba hatuhitaji necessarily uwe na hela. Tunahitaji uwe na uwezo wa kuwa na chakula ambacho hakitokani na hela. Oh, inaonekana kuwa ngumu, but I will show you how. Now, nenda moja kwenye kitabu cha Luka, Luka sura 9, kwanza mstari wa kwanza. Luka sura 9 mstari wa kwanza, utaona sasa Yesu anawatuma wanafunzi wake, anasema nao, tunataka tuanze na dimension ya kwanza ambayo unatakiwa uende bila hela. Na alikuwa anataka aonyeshe kwamba unaweza kwenda bila hela na bado ukatimiza assignment inayohitaji hela. Ay. Baada ya kuwafundisha hivi, kuna watu mtapata ardhi bila hela. Oh. Ujue ninachokifundisha leo. Akawaita wale thenashara. Mnawajua thenashara? Wale wanafunzi 10 na ngapi? 12. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya nini? Maradhi. Na kuna siri imejificha hapo, sijaendelea. Usisahau kitu kinaitwa mamlaka. Akawapa nini? Mamlaka. Tatizo la kanisa la Kristo leo, mamlaka yao inaishia pale kwenye pepo wote na kuponya maradhi. That's why you find a lot of men of God, they are not so anointed. They can prophesy, they can heal people, they can deliver, but they are broke. Kwa sababu wao wanaishia pale kwenye verse 1. Tusome wote verse 1. Na kufanya. So alikuwa anawaambia nimewapa mamlaka, nimewapa authority ya kuponya, ya kuondoa pepo wote na kuponya nini? Maradhi. Lakini hii authority haiishii pale. Verse 2, akawatuma wale waliopewa mamlaka, Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa wote. Now tuendelee. Akawaambia msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Nani anaweza kunifumbulia fumbo? Kitu gani kingewasaidia pale? Mkoba wa nini? Mkoba amwambia uache. So when God is giving you power, anointing and authority, it's more than money somebody.
Oh yes.
So kama kuna kitu kanisani unatakiwa ukitake cha kwanza, problem tuna Kristo wengi akiingia kanisani anasema niombee nifanikiwe. That's a problem. Pray for me nipate kazi. Pray for me nipate. That's not a level 1. Now what I'm telling you ni tatizo la kanisa la Kikristo nao duniani kote. Watu wenyewe kanisani hapa nasikia, nimeingia kanisani hapa sina chochote, nataka mchungaji niombee nipate kazi, nataka mchungaji niombee nipate cheo. Sio kitu cha kwanza cha kumwambia pastor. So Yesu akawa anawafundisha, mkianza kufanya kazi na mimi, ninapowatuma mahali kokote, mtahitaji hela ya nauli, mtahitaji hela ya chakula, lakini kitu nitakachowashangaza, hakuna kwenda na hela, hakuna kwenda na mkoba, mnaenda hivyo hivyo. My dear, Mungu akikupa ndoto ukiota kuanzia leo, unajiona una kiwanda sehemu, anza kufuatilia mambo hicho kiwanda, usiangalie capital yako, kwa sababu sisi chanzo chetu sio capital, chanzo chetu ni nini? Power. Somebody shout power.
Power.
Nenda kitabu kile cha Deuteronomy 8:18. Kitu cha kwanza, level 1 sio pesa, level 1 ni power. So watu wengi mnataka kumiliki hela while you are powerless. You are going nowhere. Na angalia Kumbukumbu ya Torati 8:18, Deuteronomy 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Now kuna kitu kinaitwa nguvu na utajiri. Now watu wanakimbilia neno utajiri, wanasahau kuna kitu kinaitwa power. Utajiri unaletwa na nini pale? Na bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu, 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 nguvu. Ndio maana Biblia inasema Yesu akawaita wanafunzi wake wote katika Luka 9, akawapa amri, power, na akawapa nguvu. Hapo alipowapa nguvu akasema mtatoa pepo, mtaponya wagonjwa, wakafikiri imeishia hapo. Baadaye wakashangaa na hapa sasa kwa sababu nawapa nguvu hakuna kubeba hela. Hakuna kanzu mbili. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu. Nataka ukiamka asubuhi unajiona hamna kitu, au mwingine umefukuzwa kazi, mwingine umefuatilia tenda haijaingia, hela haijaingia. Jiulize, do I still have power? Ukijicheki kwenye power bank yako ukakuta kuna power, don't worry, you will make it. Ananyamaza, don't worry, you will make it.
I receive.
Don't worry, you will still make it.
I receive it.
Nasema na bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Nguvu kwanza.
Halafu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano lake alilowapia baba zako hivi leo. So Mungu akikupa agano au assignment, kitu cha kwanza anakupa nini? Nguvu. Na turudi Luka, ndio Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara akawapa uwezo. Neno uwezo ndo kile kile nguvu. Usitamani kuwa tajiri while spiritually uko powerless. That's why most of you mnapata vitu vingi alafu mnakuwa attacked. Unapata opportunity nyingi, unakuwa attacked. Unapata pesa nyingi, unakuwa attacked. Mungu hataki uwe attacked kwa sababu kitu cha kwanza Mungu anachokijua anatakiwa uwe na nguvu. Ndio maana wale wanaofanikiwa kwa shetani wanawazidi nyie. Before hajafanikiwa kuna namna anaenda kupata nguvu ya mganga. Shetani anajua kanuni ya hela. Waganga wa kienyeji wanajua kanuni ya hela. Hawakupi hela mpaka usacrifice upate power. Mpaka wakupe nguvu, wanakupa irizi, kuna kitu wanakupa kitu, kuna vitu wanakupa uwe powerful. Alafu ndio hela unazipata. Ninyi sasa no prayer, nothing, fasting mpaka tuitishe, alafu unataka hela. Kanuni ya hela sio hivyo. Hadi shetani anawazidi, anajua kanuni ya hela. So level ya kwanza kabisa unaweza ukaoperate without money. Na Mungu anataka uanze hivi. Una operate based on power and authority. Tuende kusoma. Akawatuma watangaza ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa. Mstari wa 3. Akawaambia msichukue kitu kwa safari. Kumbuka mtu amekutuma. Unasafiri jiji. Kama ni gari leo mtu amekwambia usafiri, mafuta yanatoka wapi? Anasema msichukue kitu kwa safari yenu, wala msichukue fimbo, wala mkoba, wala mkate, wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili, nenda na moja. Now, hapa Yesu hakuwa na mpango kwamba wachakae, alikuwa na mpango kwamba watembee kwa miguu, wasiwe na safari. Wasiwe na uwezo wa kuchukua ngamia wala farasi wala punda. Yesu alichokuwa anataka kuwafundisha, alikuwa anawafundisha kwamba I can provide bila kutumia hela. Ili imani yenu ikisha base kwa Yesu ndo Mungu akupe hela. Shike mwenzako mkono, mwambie Mungu ataanza kukupa pesa za kutumika kwenye ufalme wake. Imani yako ikibezi kwake ndipo anakupa pesa. Na angalia, tuendelee kuangalia kilichotokea. Na angalia. Na nyumba yote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Okay. Kwa mfano leo ukienda kuhubiri kwa kisasa, utaenda mahali utachukua nini? Lodge. Anasema kaeni humo. Maana yake tutalipaje? Na umechukua lodge, umeenda kuhubiri, au umechukua chumba cha hoteli unahubiri siku 4. Alafu anasema kaeni humo mpaka mtakapomaliza kuhubiri. Mpaka utamaliza kuhubiri, anahubiri wiki 2, nalipaje? Na huko ameniambia usichukue pesa. Ungekuwa ungemwambiaje? Sina nini? Hela, siendi. Hivi ndio vitu mnavyovitoa kanisani. So Mungu akitaka amtumie mtu kwenye ufalme wake kwa ajili ya uchumi, anataka yule mtu ambaye anasema I'm ready bila kuangalia na shilingi ngapi. So Mungu, Yesu aligundua watu wana kila kitu. Na kwenye kitu kingine hapo nitakachoonyesheni. Hello. Nakaribia kumgusa mtu hapa. Most of the time mkianza kuwa na nia kwamba nataka kumtumikia Mungu, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya na sio shetani, anakunyang'anya hela. Aliyowaambia msende na hela ni shetani. Rudi mstari wa 3, nataka tusome wote. 1 2 3, akamwambia. Aha. Aha. Nani alisema? Shetani? Jini? Maimuna? Jini Kabula? Nani aliwaambia msende na hela? So na wewe unapoanza safari ya kumtumikia Mungu, ya kuhakikisha injili inahubiriwa, wachungaji wanatunzwa, alafu Yesu anawaambia hela weka pembeni. Unaweza kujua mbona hela iko wapi? Yesu anataka aendelee kuona ile hali yako ya kwamba bado utakuwa na nia kusema I will support. Bado utakuwa na nia ile ile. Ukianza ndani mwako kusema haya mambo ya kutumikia watumishi unafilisika. Nao Yesu anasema kaa pembeni, wewe sio kwangu. Yesu anataka aone, kwa sababu Yesu anachokitaka ni moyo wako, sio vitu vyako. Akishaona ule moyo ndio utakuja kwenye level 2 ambayo utaiona baadaye. Lakini level 1 nataka unielewe. Mungu anza na hela. Mungu anza na nguvu alizokupa. Na utamkumbuka Bwana Mungu wako. Unakumbuka nini? Kwa maana ndiye alikupa nguvu. Before utajiri, nguvu. Kwa hiyo kila mahali unatakiwa ukumbuke Mungu alinipa nguvu. Kila mahali ukumbuke ninayo nguvu. Kila mahali ukumbuke ninayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hata kama kuna hizo nguvu za giza zinashambulia kazi yangu, ninayo mamlaka, sio ninayo hela. Ukianza kufight matatizo yako using money, umekosea. Angalia mwenzako mwambie tunayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Swali, tunayo nini? Hela? Tunayo nini? So kila saa jikumbushe nayo mamlaka. Kila saa jikumbushe nayo mamlaka. Kila saa jikumbushe nayo mamlaka. Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa amri na uwezo. Akawapa mamlaka, sio hela. Baadaye wakasema, wakawa so excited. Ah, Yesu ametutuma. Yesu ametutuma tukahubiri injili. Wakabeba mkoba akasema, njoni hapa. Weka mkoba pembeni. Mimi sikuwapa mkoba, niwapa hela. I mean niwapa mamlaka. Sikuwapa hela, niwapa mamlaka. Wakawa so disappointed. Sasa tunahubirije? Akasema mtakapoingia mahali fulani kuhubiri, kaeni humo humo mpaka mtakapoondoka. Hapo ndipo walipoanza kuona miracle. Wanaenda kuhubiri, wanaingia kwenye lodge, mwenye lodge anawaambia ingieni kwenye lodge, ondokeni, mmehubiri injili vizuri. Miracle ya kwanza, ngoja ni simplify mahubiri yangu. Muujiza wa kwanza ambao Mungu atakutumia, shabahatoko product, ni pale utakapoanza kupata vitu bila hela.
I receive.
That's the first sign kwamba Mungu amenituma. Me as a man of God, sign ya kwanza kwamba God has called me ni pale nitakapoanza kupata vitu without money. Lakini kila kitu kikija kwa hela, maana yake sina tofauti na dunia. Dunia ina depend pesa. Sisi tuna depend faith. So Mungu anataka uwe ni a faith based person. Ukiwa una base kwenye faith, Mungu anasema now I can use you. Tofauti na hapo utakuwa una rely kwenye hela, hela itakuwa Mungu wako. Biblia inasema msipende fedha, maana wengine kwa kuipenda hiyo wameharibikiwa. Inua mikono juu. Sema Baba, nimekuja mahali hapa. Jambo la kwanza nalolitaka katika kunituma katika safari hii, safari ya kufadhili ufalme, ninaanza bila pesa. Naanza bila pesa. Naanza na mamlaka na imani katika Kristo Yesu. Nitaingia mahali fulani, nitaishi humo na nitatoka bila kulipa. Ndio muujiza wa kwanza naotaka. Sema amen. Mungu anataka watu wasiokuwa na hicho kitu ili awape uwezo wake. So ukianza kujiangalia kwamba una uwezo, sio Mungu anaokutaka. Nenda Korinto wa kwanza sura ya kwanza. Sura ya kwanza kwanza mstari wa 26. So nataka uanze na level ya kwanza inaitwa I don't have money. No money. Ndio level ya kwanza. Ukisha kusema I don't have. I don't have isikufanye usifanye assignment. I don't have ikupush kufanya assignment. Leo mtu akisema sina hela, maana yake tafsiri haraka yake, maana yake siwezi kufanya. Kibiblia ukisema sina hela, wewe ndio unatakiwa kufanya. Hiyo ndio level ya kwanza. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, mwito wenu. Mwito ni calling, na calling ziko tofauti. Kwa mfano nyewe mmeitwa kwenye kufadhili ufalme. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. So pale unapata nini? Andika, hakuna hekima, no wisdom. Ya pili, wenye nguvu. Hii nguvu inayozungumzwa hapa sio ile power nilikuwa nafundisha. Ile nguvu inayozungumzwa hapa maana yake ni ule uwezo wa kibinadamu. Si wengi wenye cheo. Kuna cheo hapo. Maana yake jina, title, si watu famous. Lele? Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. 28. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, haviko, haviko. Yaani unapokuwa kwenye eneo kwamba sina, Mungu anasema now come, come serve me. Jamani nataka kufanya, mimi sina uwezo. Come, come, come. Mimi sina hela. Chu, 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 chu. Mimi sina hekima. Chu, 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 chu. Sina uwezo wa kuhubiri. Chu, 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 chu. Ndio maana kila wakati mimi mtu akija anasema I think Mungu ameniita, nina uwezo wa kufanya hivi, huwa anajua huyu hajaitwa. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa na vitu ambavyo haviko ili avibatilishe vile vilivyoko. Imagine mtu anakuambia mimi una hela haipo. Biblia inasema wewe ndo njoo Joseph. Endelea. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za nani? Ndio maana ya kwanza. Mungu hataki ulilai kwenye vitu vyako ujisifu. You know, mimi nasaidia kwa sababu hata tukiangalia kwenye ile nani wanaotoa mimi ndo niko top. Hey. So Mungu anataka, ndio maana ukiendelea hivyo atakunyang'anya. Na tuachie hapo. Twende kwenye level ya pili ambayo ni mwaitieni leo. Of which naamini wote mnatakiwa mmefika level ya pili. Sema amen. Level ya pili, Mungu akishakuona kwamba umemtegemea uwezo wake, umetegemea mamlaka yake, sasa ndipo anaanza kukutuma kwa vitu halisi sasa. Ndipo anapotaka sasa vitu halisi. Level ya kwanza ni miracle. Unaenda kwa miracle tu. Kuna hata wengine mlipolipa hela zenu mmelipa kwa miracle. Level ya kwanza ni ile ya miracle. Vitu vinaenda tu. Unaenda kuhubiri injili, unakaa kwenye nyumba ya mtu, unakula chakula, hujui kinatoka wapi. Hiyo ni level ya kwanza ambayo Mungu anataka umtegemee yeye. Ambao Biblia inasema walipoenda kwa Yusufu akamwambia hatuna hela, lakini Yusufu tupe chakula.
Hela hamna nchi nzima. Level hii Mungu anafichaga hela. Level hii Mungu anaondoa opportunity. Level hii Mungu anakuondolea vitu ambavyo ulikuwa unaviegemea. Level hii anakuwekea unaishi kimuujiza. Ushakutana na mtu anakula, ananenepa, lakini ukimuuliza kesho anakula nini ajui, lakini hafi. Yaani ajui anakula nini kesho lakini atakula. Hiyo ni level. Na ni level ambayo kila mtu anatakiwa aipitie. Level ambayo unakaa miaka 5 6 huna kazi lakini unavaa suit na watu hawajui unavaaje. Kuna watu wamepitia hapo unajua. Kuna watu wamepitia level hapa, anasuka msuko, hana kazi na anakaa kwa ndugu na apewe hata hela. Kuna watu wana level hapa, anakuja kanisani kila siku, hajui nauli ya Jumapili lakini bado ana imani atakuja na anakuja na ajui anakujaje. Hiyo level ni level ambayo anatakiwa kila mtu aipitie. Alafu tunaenda level ya pili. Level ya pili inaitwa pesa tele. Level ya kwanza ni no money. So unachotaka kusisitiza hapa, hatuanze na hela. Mmeelewa na mafundisho yangu? Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, acheni hela hapa, nendeni muone kama mtafeli. So Mungu anachokitakaga maishani mwetu ajue kwamba tunamtegemea, alafu ndo anatupa vitu vyake sasa. Kwa kesho huwezi kuwadharau wengine, kesho huwezi kurely na vitu vya dunia, hivyo vitu haviwezi kukuvuta kwenye ulimwengu, kwa sababu wewe umeanza kujua Yesu ni mambo yote, hata mkiviondoa bado nitabaki na Yesu. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye mepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tiririn, tin, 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 tiririn. So Yesu anataka ufike mahali Mungu uanze na yeye. Ndio maana akamwambia wanafunzi, njooni hapa. Nataka muelewe hili somo langu leo. Najua mnasubiri ya pili ya pesa tele. Lakini siwezi kuwafundisha ya pili bila hamjaelewa ya kwanza, kwa sababu kuna kipindi maisha yatakufanya urudi kwenye huwa kuna kipindi maisha yanaenda Mungu anakurudisha hii ya kwanza. Unaishi maisha no money. Nataka ukikuta una hela, kumbuka hii fundisho langu. Kumbuka kwamba Yesu leo kuwatuma wanafunzi waende sehemu, walitakiwa wale, walitakiwa wavae, na akawanyang'anya nguo akawapa moja moja. Na aliyoondolea nguo sio shetani. Ndio shida yenu, ukikutana na shida hiyo unafikiri ni shetani. No, it's God himself. He is teaching you to depend on him. Akiona you are totally relying on him, na anasema now atakupa level 2. Level 2 ni inaitwa pesa tele. Now, hii ilikuwa ni sura ngapi Luka? Sura ya 9. Yesu aliwatuma wanafunzi akamwambia msende na nini? In short, kwenye somo letu la leo, msende na mkoba na msende na pesa. Neno pesa pale inatumika hela ya kutumia. Neno mkoba inatumika akiba. Maana yake walitumwa wana hela ya kutumia na wakutakiwa kuwa na akiba. Yesu anapokuambia usiende na pesa alafu usiende na mkoba, simply anakuambia hakuna hela ya kutumia unatakiwa uende nayo. Alafu ukienda na mkoba hata ukipata hela huruhusiwi kuweka. Kwa hiyo hakuna hela na hakuna akiba. Baada ya kuwatuma sura ya 9, Luka sura ya 9 mpaka sura ya 22, Yesu anabadilisha sasa statement. Nenda sura ya 22 uone. Sasa unaona kuna sura ngapi hapo? Kuna imepita ya 10, 11, 12, unaweza kuhesabu mpaka 22. Sura kadhaa. Nenda 22. Mstari 30, anzia 31. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Now sio yeye Yesu anayeondolea vitu. Na anasema mimi simo. This time is the devil. Guys, nisikilize. Hii ndio inayotokea kwenye maisha yenu hapa. Na wajibu maisha yenu yanavyoenda hapa. Anasema aha, katika sura ile ya 9 mimi ndo niliwanyang'anya vitu. Mimi ndo niliwaambia mwenye hela aweke hapo. Mwenye mkoba hakuna kwenda nao. Mwenye nini aweke pale. Lakini this time nimemwona shetani anawafuata. Akamwambia Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Hii level 2 inahitaji prayer, ndio maana nimewaiteni hapa. Akasema nimemwona shetani anataka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe Petro, imani yako isifanyeje, isitindike, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. 33. Nini tunakitafuta pale? Akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda hata gerezani hata kifoni. 34. Akasema nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu, mara tatu ya kuwa unijui. 35. Akauliza, je, kumbuka topic ni ile ile. Hapo nilipowatuma hamna mfuko. Ni wapi huko? Sura ngapi? Sura ya 9 anawakumbusha. Je, hapo nilipowatuma hamna mfuko? Mfuko mnaelewa? Mfuko ni kama mfuko uko unatunza mali, vyakula kadhalika. Wala hamna mkoba. Mkoba ni kwa ajili ya kutunza nini? Fedha. Wala hamna viatu. Kumbe walitumwa peko hawa. Wala viatu. Mlipungukiwa na kitu? Wakasemaje? La. This level, kama hujawahi kupitia hii level, wewe sio mtu wa imani. Level ambao huna hela yoyote lakini unavaa. Level ambao huna nauli lakini kanisani unakuja kila ibada.
Hii ni level ambayo Mungu anampitisha kila mtu. Na anashapitia hii level kwenye jambo fulani fulani. Ukawa unasuka watu wanashangaa. Level unaitwa tajiri, unaomba nikopeshe, lakini huna chochote. Lakini una furaha tele. Upande huu unaongea na watu hapa. Hujawahi kupitia mambo? Una kazi miaka 4, 7. Watu wanasema jamani unafanya kazi wapi? So akasema nilipowatuma hamna kitu mlipungukiwa. Hawakupungukiwa. Maana watu walikuwa wanaona kwa sawa. Rudisha statement. Angalia. Akauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala hamna mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Na Yesu ndiye aliwaambia kuna kwenda na mkoba. Yesu alikuwa anataka aonyeshe mamlaka aliyowapa. Mstari wa ngapi? Wa kwanza. Biblia inasema aliwaita wale thenashara akawapa amri na mamlaka. Alafu ile mamlaka sio tu kutoa pepo, sio tu kuponya wagonjwa, akasema mamlaka hii mtaweza kutembea bila vitu na mtapata vitu. Sasa nawakumbusha leo, anasema mnaikumbuka hadithi yetu ya sura ya 9? Mlipungukiwa? Hapana. Mlienda bila hela, mlipungukiwa hela? Hapana. Mlilala njaa? Hapana. Mlipata shida? Hapana. Mlipoingia kwenye maloji mlidaiwa? Hapana. Yaani walikuwa wanaingia kwenye loji wanashangaa, wanatoka, mtu anamwambia tushakulipia au nenda tu. Yaani walikuwa wanaisha maisha miracle. But hayo maisha hayakai always. Hiyo ni dimension tu ya kwanza. Kuna wengine usizoee haya maisha yakae siku zote. Nao maisha yanabadilika. Tuendelee mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Akawaambia lakini sasa mambo yamebadilika. Akawaambia lakini sasa mwenye mfuko na uchukue. Hebu nione mkoba wako. Hebu nione wallet yako. Kama una wallet nyanyua juu. Ndio maana nimewaita ibada ya leo inaita ibada ya pesa tele. Ambao unatakiwa uwe na mkoba, unatakiwa uwe na wallet, na nitaitumia kama point of contact kuombea kitu fulani. Baada ya ibada hii unatakiwa ukumbuke Biblia inasema lakini sasa mwenye mkoba we nao.
Oh yes.
Nini tafsiri yake? Akiba iwepo. Aishabahatas. Shusha kwanza ujue unachotaka kuombea. Pia kile lakini sasa. Akamwambia lakini sasa mwenye mfuko na uchukue. Maana yake nini? Unapata picha gani hapa? Kwamba Mungu level ya kwanza anataka uishi kwa miracles. Anataka uishi kwa imani. Ukienda kitabu cha Yakobo kinamalizia kabisa, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini level ya imani not always. Hiki ndo kitu walokole hawajui. Kuna siku utastuck. Kuna siku utakutana na mambo ambayo unatakiwa ujiulize kuna kiasi gani kwenye account unafanya muamala. This is the time that I believe account yako inatakiwa kuwa na hela ya kutosha.
I receive.
Huu ni muda ambao ninaamini hata kwenye simu yako inatakiwa na muamala wa kutosha.
Oh yes. I receive.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Chukua na simu yako pia. I'm about to pray. I'm about to pray. This time around. Hello, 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 hello. Sihitaji mtu yote aliyeko mahali hapa asiwe na akiba.
Oh yes. Oh yes.
Nahitaji uwe na akiba ya kutosha.
I receive.
Kama ni Mungu ushamwamini.
Oh yes.
Unamwamini Mungu kuliko hela. Imani yako haiko kwenye hela, imani yako iko kwa Mungu. Kwa kuwa umempendezesha Mungu, ameona moyo wako, unamwamini yeye kuliko hela.
Oh yes.
Sasa na hela nakupa.
I receive.
Maana Biblia inasema Mungu alimtokea Sulemani akamwambia, Sulemani, niombe chochote nami nitakupa. Sulemani akamwambia Mungu, naomba unipatie hekima ya kuingia na kutoka kwa watu wako. Maandiko yanasema Mungu alipoona Sulemani hakuomba fedha wala utajiri, akampatia hekima kwanza, baadaye akampa na utajiri pia. Do you get it? So maandiko yanasema Sulemani akatokea na Mungu usiku. Alipotokea na Mungu usiku, Mungu akamjaribu akamwambia, Sulemani, niombe chochote nitakupa. Sulemani akaomba nini? Biblia inasema Sulemani akamwambia Mungu, naomba unipe hekima. Mimi ni kijana mdogo, kwa sababu baba yake wakati anakufa Daudi, Sulemani alikuwa bado kijana mdogo. Akasema nimepewa kuongoza taifa kubwa la Israeli, nitaliongozaje? Naomba unipe hekima ambayo itanisaidia kuwa na uwezo wa kuingia kwa watu na kutoka. Ninaweza nikawatawala na nikaweza kaongoza wakanisikiliza. Unipe hekima, sitaki kitu chochote. Biblia inasema Mungu akafurahi sana. Aliposikia anataka hekima na wala si mali na wala kujitakia roho za maadui zake, akampa hekima na akampa na mali. So unajua Mungu anavyofanya kazi sana nao. Mungu anataka kwanza utafute vitu vya kiroho. Kama unielewi zaidi, unaenda kitabu cha Mathayo sura 6, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote yainue juu, yainue juu, na hayo yote mtazidishiwa. Leo ni siku ya kuzidishiwa.
I receive.
Leo ni siku ya kuzidishiwa.
I receive.
Leo ni siku ya kuzidishiwa.
I receive it.
Leo ni siku ya kuzidishiwa.
Oh yes. I receive.
Pokea maradufu.
I receive.
Ninatamka leo, kama ulikuwa na mkosi, akaunti yako ikai na hela, nakataa hiyo roho kuanzia leo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kama ulikuwa na jambo, M-Pesa yako ikai na hela, nakataa hiyo roho.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Airtel yako Airtel Money ikai na hela, nakataa hiyo Roho kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Oh yes.
Benki aina yote, akiba aina yote, wallet yako haitakuwa inakosa kitu. Wallet yako haitakuwa dry. Wallet yako haitakuwa dry. Account yako haitakuwa dry. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea.
I receive it.
So huwa tunaanzaga na nini? Kitu cha kwanza ni vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho ni kama imani. Vitu vya kiroho ni kama nini? Hekima. Vitu vya kiroho ni kama nini? Prayer. Vitu vya kiroho ni kujua neno la Mungu. Hicho ndo mtaji. Akawaita wale thenashara, akawapa amri na mamlaka juu ya pepo. Hakuwapa hela. Na kuonyesha kwamba kitu cha kwanza sio hela, akasema hela wekeni pembeni, nitawasaidia mkiwa huko bila hela zenu. Lakini baadaye akawageuzia, nilipowatuma mlipungukiwa chochote? Wakasema tukupungukiwa, lakini sasa aliye na account iwe na hela. Pokea in the name of Jesus.
I receive it.
So leo tuko kwenye kitu kinaitwa lakini sasa. Now ngoja nifafanue vitu nataka kuzungumza hapa. Nilichowaitieni hapa, watu wengi mnasafa na akiba. Watu wengi mnasafa na akiba. Do you know now watu na mikoba imejaa lipstick na vichanuo na mitandio. Wanaume wana wallet zimejaa kadi za NIDA na driving license. Imagine una wallet haina dola. Sasa kufungua. Imagine, listen, unakula baki hata dola 400 ikae hapo. Umezidiwa 200, umezidiwa hata 100, iwakilishe. Na nataka nyie the Joseph msio kama washirika wengine. Make sure na pound humu ndani, make sure na euro humu ndani, ili ziite zingine. Be a prophetic person somebody. Ndiyo andiko. Yesu anasema sasa hivi mwenye mkoba afanyeje? Tusome wote, lakini sasa ishia tu hapo. So anasema mkoba uchukue. Sasa auchukue, nenda uchukue, inawezekana uelewe. Maana yake huo mkoba wake uwe na kitu. Walikuwa watembea na mkoba ambao una kitu. Ndio maana mara ya kwanza wakati anaambia wekeni mkoba pembeni, akasema toeni na hela zote wekeni pembeni. So simple anawaambia sasa hivi muwe na hela. Muulize mwenzako mkoba wako una nini? Muulize wallet yako ina nini? Na wallet na mkoba inawakilisha nini? Akiba. Na akiba ya kisasa zaidi inafanyika kwenye nini? Inafanyika kwenye akaunti za benki. Muulize mwenzako kuna nini huko? Na leo nataka nikemee vitu sita, andika, vinavyoharibu akiba. Somo la leo ni muhimu kwa sababu kama una akiba, listen, always don't expect miracle always. Hapo ndo nikukatishe tamaa. Miracle Mungu huwa anakupitisha ili uzoee kumtegemea yeye. Ukishamtegemea anasema okay, now this is my son, this is my daughter. Ashajua ni wake. Anataka sasa uishi kwa vitu ambavyo ni halisi, tangible. Uwe na hela yako kabisa. So every day una miracle money, miracle money, hakuna. Na wafundisha mkue. Usitegemee every day itakuwa ni miracle every day miracle. Yesu anasema lakini ile statement ina nguvu. Yesu aliyosema lakini sasa maana yake no, no, no. This time mkijifanya kwenda bila hela mtafungwa. Yesu anawaambia. Anasema na kwa nini? Anasema shetani amepanga. So shetani, okay. Let me put it this way. Kwenye Luka sura ya 9 Yesu aliwapa nini? Aliwapa nini? Kwa kila walipokutana na chochote walitumia nini? Walitumia mamlaka aliyowapa. Walitumia imani na mamlaka aliyowapa, si ndio? Sura ya 22 wanatumia nini? There is a time you are going to kick out the devil, not by faith, not by prayer, but by money. Shauri yako. So a lot of our members wanasafa leo, kesi zinawashinda, wanafikiri kesi zingine zinashindwa na maombi. Money. Huwezi kuwa unataka kuoa unapiga prayer. Toa mahali. Kwenye kuoa panahitajika, lakini sasa mwenye mkoba we nao. So kuna mahali pengine utabidi ushinde kwa kutumia nini? Hela. Ama tuelezane ukweli. Acha barabara, andararaba, arabarabara, arabarabara, undararaba, insharara. Hiyo kesi chukua lawyer mzuri, mzoefu, mpe hela akushindie. Sharara, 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 sharara. Naona hakimu anapindisha na alishe, alishi. Hakimu alishi. Ukiona saa ameinuka labda ndo anajitengeza nguo anasema yes yashuke. Amna. Now, Biblia inasema lakini sasa kuna vitu sita nataka tuvikemee kuhusu akiba. Kitu cha kwanza kinaitwa tamaa. My dear, usiposhinda roho ya tamaa huwezi kuwa na akiba. Tamaa ya vitu ni adui wa akiba. How? Unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Mwisho wa siku unajikuta umetoa pesa, umefanyia vitu ambavyo havina mantiki. Number 2, mikopo ya kiholela. Kuna watu kukopa sio mahitaji, ni spirit. Kuna watu kukopa sio mahitaji, ni ka spirit. Yaani anaumia, nimekaa bila mkopo wiki. Anakopa hadi mtandao wa simu. Ngoja niwaambie pamoja na kucheka. Ukitaka ujujue roho ya umasikini imekushika ni kudaiwa na mtandao. Naomba uichukulie sasa, ikatae kwa nguvu zote, ikatae.
Yaani ukiweza kuanza kushinda kudaiwa na mtandao, umepiga hatua. Unadaiwaje na Vodacom? Unadaiwaje na Tigo? Alafu wewe unaona ni simple. Sikiza, it's a spirit inakuzoesha. Unajua kazi ya roho watu hawajui. Roho inataka ikutawale. Ni karoho. Huyu ni adui wa nini? Wa akiba. Mikopo kiolela, hata ina maana. Na roho ya mikopo unasikia, hebu nipe 3,000 hapo. Na sio kwamba hana shida, na sio kwamba hana uwezo atarudisha kweli, lakini ile roho inataka uzoee. Yaani usikae hadi na wewe una misi. Listen, roho ya mikopo ni mbaya sana. Ulikuwa una uwezo wa kutoka hapo, kudrive, kwenda ukachukua hela yako, lakini unataka ukope tu na utairudisha, lakini ile roho inataka iwepo. Utarudisha kweli, lakini hiyo iwepo. Alafu inakuwa taratibu, inakuwa taratibu, bado unachukua huge amount of money, unaanza kudaiwa riba. Vitu vyako vinaanza kuchukuliwa. Nataka ufike level ambayo unataka, sitaki kabisa, sitaki, sitaki kukopa. Kataa kwa nguvu zote. So namba moja, tamaa vitu kiolela. Huwezi kuwa na akiba. Roho nyingine nini? Mikasa na majanga. Mikasa na majanga inakujaje? Ni ile ambayo umejitahidi. Maandiko yanasema kitabu kile cha Mhubiri, inaongea vizuri zaidi. Anasema mali aliyojiweka kwa kujinyima. Mali ambayo mtu ameweka kwa kujinyima imekutana na balaa mbaya duniani. Majanga na matukio ni yapi? Ni yale ambao umejitahidi lakini kuna kitu kinatokea na ni cha muhimu. Mara fulani kaugua, anatakiwa matibabu. Na akipona hela imeisha. Au akifa hela imeisha. My dear, naongea wala ambao mmeshakutana hivi vitu, you understand kwamba ananigusa mimi. Nikisema leo omba, leo sijawaleta hapa muondoke haraka. Kama unapanga kwenda haraka, pole. Nimewaleta hapa tuombe kwa sababu hata kama utapata milioni 400, hata kama utapata bilioni 3, hii spirit haijatoka, ila itaondoka yote. Kuna siku ndugu zako watakuwa wanaenda kwenye sherehe, watapata wote ajali, watapata ulemavu, utatakiwa watunze wote. Unatunza huyu, unatunza huyu, mnatunza huyu, mnatunza huyu, mnamtubisha huyu, hela yote sha. Na huwezi kutunza hela ndugu yako anaumwa kama una roho ya ubinadamu na una roho ya Mungu ndani. So haya mambo haijalishi, ndio maana usio na kiburi leo. Inawezekana una akiba yako nzuri sana, lakini shetani anatafuta tukio. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Unavyonyosha mkono sasa, sema kwa jina la Yesu. Kila tukio ambalo shetani ameliandaa kupambana akiba yangu, Yesu alisema shetani amepanga kuwapepeta kama ngano, lakini sasa nawaambia, aliye na mfuko uchukue, aliye na mfuko uchukue, aliye na mkoba ubebe, kwa jina la Yesu Kristo.
Kupambana na akiba yangu. Yesu alisema shetani amepanga kuwapepeta kama ngano, lakini sasa nawaambia aliye na mfuko achukue, aliyefukua na mfuko achukue, aliye mkoba abebe, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila plani ya shetani aliyoipanga juu ya mkoba wangu, juu ya mfuko wangu, shindwa kwa jina la Yesu.
Kila plani ya shetani aliyoipanga juu ya mkoba wangu, juu ya mfuko wangu, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu.
Kemea kwa nguvu, shindwa kwa jina la Yesu. Imagine uko hapa, you have no idea shetani ana plan. Ana hela, ana hela, ana hela, anataka kujenga, ana hela. Tukio hilo hapo. Ndio akiba za watu zinavyokufa. Majanga. Majanga yako mengi, kuna wizi, magonjwa na mengine mnaojua ambao wakija hela lazima iondoke. Nao ya nne, watu wengi akiba inashindwa kuwepo, au ikiwepo inapotea, au wakiwa na nia kutaka kuweka akiba kuna kitu huwa kinajitokeza. Hiki kitu kinaitwa investment. Lakini ni investment gani? Ni zile investment mbovu. Imagine unataka kuweka akiba, unakuja na deal, kumbe ni dhahabu fake. Investment mbaya. Yaani uwekezaji mbovu. Unakuja kuweka kwenye deal, mtu anakushawishi anakuambia, wewe ukipiga kokeni mara moja, wewe piga mara moja tu, baadaye acha. Afu ile ya kwanza tu, ukisoma kitabu kile kile cha Mhubiri kwa Kiingereza, anasema mali yake imepotea kwenye bad investment, kwenye baadhi ya version. So kuna wengine mnawekeza kwenye vitu ambavyo havina mantiki. Kwa hiyo hela yako yote nani shakumkuta? Nyosha, sitakuuliza ni nini, lakini unaweza, yani ulimeingia kwenye kitu ambacho hela yote kafia huko, ni kitu kibovu. Vingine sio kwamba ni illegal, ni vitu halali, lakini ni dili bovu. Imagine una hela yote hata ya akiba unaitoa, unaagiza mzigo wa nyanya au vitunguu, afu barabara inaharibika, afu mvua inanyesha. Unaanza moja. So shetani huwa anajua jinsi ya kudili na akiba yako. Nyosha mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, nipe hekima ya kujua lipi la kufanya, na ikiwa jambo hilo si jema na lina hatari mbele, niepushe nalo katika jina la Yesu.
Nipe hekima ya kujua lipi la kufanya ikiwa jambo hilo sio jema na lina hatari mbele, niepushe nalo katika jina la Yesu.
Now, jingine ambao mtaniona kama vile nakataza watu mambo ya Mungu, namba 5 ni utoaji usio wa kimungu. Sio kila utoaji ni wa Mungu. Kuna watu leo hawana akiba kwa kitu ninachosingizia, mimi na roho njema, na wana maandiko yao kila kuombaye mpe. Kuna watu naamini wamewekewa mtego kwenye utoaji wao.
Wanatoa kiolela. Kiolela. Kwa mfano, akikuta tu harusi yoyote hata haijui. Mchango shilingi ngapi? Kwa haraka haraka ni kama ana roho nzuri. Kama ana roho nzuri, kashatoa. Huruma nyingi. So kuna huruma ambazo Biblia inasema kuna huruma ambazo ni kwa jinsi ya Mungu, na Biblia inasema kuna huruma ambayo ni kwa jinsi ya dunia. Kwenye kitabu cha Korinto. Biblia inasema ile huruma ambayo ni kwa jinsi ya Mungu huleta wokovu, na ile huruma ambayo ni kwa jinsi ya kidunia huleta maangamizi. So kuna wengine mna huruma za jinsi ya kidunia ambazo wala Mungu hayumo, wala Mungu hajakwambia. So I'm not teaching kwamba muwe wachoyo, lakini sio kutoa kiholela na vitu ambavyo vina maana. Imagine kama nilivyotoa mfano, harusi hata huijui, umeona tu umeona kwenye TV. Ah, ya harusi itapendeza. Na namba inapita. Wewe ndo nimeona kwenye TV. Nachanga milioni 5. Sijasema Mungu hawezi kukuambia utoe, lakini jichunguze. Ni Mungu? Tajiri anabaya. So hii inawezekana ka spirit umewekewa ili usiwe na nini? Na ukishatoa unaumia kweli. Hivi nimefanyaje? Hivi nimefanyaje pale? Hii ni mojawapo ya kitu kinachoharibu akiba nini za watu. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Siombi niwe na roho mbaya.
Siombi niwe na roho mbaya, lakini utoaji wangu uendane na mapenzi yako.
Lakini utoaji wangu uendane na mapenzi yako. Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Mahali ambapo pataniletea shida, izuie roho yangu.
Mahali ambapo utaniletea shida, Izuie roho yangu.
Sema amen.
Amen.
Ya sita ambayo ni spiritual, ambayo mnaijua kwa jina la chuma ulete. Tuiandike hivyo hivyo, chuma ulete. I don't know niweke kwa lugha gani, lakini hiyo ndio inaeleweka zaidi. Hii ni spirit mbaya ambayo watu wanapoteza pesa bila mahesabu. Yaani unapoteza hela kama uko umelewa yani. Haiongezeki na huwezi kutolea hesabu. Mimi sizungumzi na wale ambao mnatumia hela alafu nasema yaani hela yangu sijui inaenda wapi, wewe hujui. Wewe hujui inaenda wapi? Acha kutudanganya hapo. Yaani unalipwa, kuna binti mmoja alikuwa anafanya kazi kwa mtu, binti wa ndani. Anasuka msuko wa laki, mshahara 150,000. So unaangalia baadaye utasikia yaani mimi naenda nakusanya sijui inaenda, siko kichwani. Mimi sizungumzii hao. Nazungumzia mtu anatenga. Ulishakuona hata kuna prophecy alikuwa anaitwa na prophet. I mean prophet alitoa prophecy fulani ambapo mtu anakuja na hela. Akifika ndani hivi chumbani na anaishi mwenyewe. Anaenda bafuni, akija kumaliza kuoga haipo. That's what I'm talking about. So hii ni spirit maalum ambayo inaweza kuiba hela. Hii sina maelezo mengi sana because it's so spiritual. Na mmeshasikia hata siku hizi kuna watu ambao wanatumia hizo nguvu za giza. Anakugusa tu hivi, unachukua hela yote unafanya, unampa. Kuna siku nilikuwa nahubiri hapo, watu wakatoa ushuhuda wengi. Mtu anakuja kusalimia tu, habari. Singa kusalimia ikaenda. Habari nzuri. Unamfuata, unaenda naye benki, una draw hela yote, una withdraw pesa, unampatia, akishaondoka ndo akili inarudi. Ushasikia hizo kitu? Hizo kitu ni real. Kama chuma uleta ikae vizuri, andika pesa kuondoka kimazingara. Hii ndo kitu kingine, kimazingara. Hela yake yote. Mtu hela yake ametabikia miaka 10, 20. Maana Yesu alipoambia wanafunzi akasema sasa hivi chukueni mkoba wenu, mfuko, lakini nimekuombea wewe Petro. Hii inahitaji prayer. Akasema nao mnatakiwa muwe na mkoba. Nao mnatakiwa kuwa na mfuko, but nimekuombea. Kipindi kile niwaambia nendeni hivyo hivyo. This time mnahitaji muende na prayer. Stand up. Njoo na mkoba, njoo na kila kitu, ndio nichowaiteni. Nikimaliza maombi haya, we are going home. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kila ninapojaribu kuweka akiba na jambo fulani linatokea.
Kila ninapojaribu kuweka akiba Na jambo fulani linatokea.
Leo nimekuja madhabahuni kuomba.
Leo nimekuja madhabahuni kuomba kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kufadhili kazi ya Mungu, Na si kwa ajili yangu mimi.
kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kufadhili kazi ya Mungu, na si kwa ajili yangu mimi. Naomba hiyo roho inayoingilia na kuharibu akiba yangu, inashambulia mkoba, inashambulia mfuko wangu, inashambulia akaunti yangu, Toka kwa jina la Yesu.
Naomba hiyo roho inayoingilia na kuharibu akiba yangu, kushambulia mkoba, inashambulia mfuko wangu, inashambulia akaunti yangu. Toka kwa jina la Yesu.
Ifukuze, Mungu anakusikia, ifukuze now.
Masuka
Command it out.
Mesuteketele vida ela dia asutele vida ba mashata la vida ba. Hiyo roho ina account in the name of Jesus.
Yes.
Tunaikemea, tunaikemea, tunaikemea. Tunapopiga makofi yetu tunaikemea. Weka prayer yako, pray in the name of Jesus. Masuka talaba ala kadushka televida masata la bala ede zelina mantala ba ada kushka talavida masaka talabala ida mela duska televida ba mashaka talavida ba. Make a prayer, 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 make a prayer. Hiyo roho tunaikemea in the name of Jesus, tunaikemea. Weka makofi yako moja, make a fire prayer, make a fire prayer, make a fire prayer, make a fire prayer. Masuka talabala ede duska televida leduska atala mantaba mela bata zakata lavida shaka talabala ede dia mazete levida ba ataba lekuske intalamala ida masuka talabala ida shaka talabala ida.
In Jesus name.
Amen.
Inua mikono. Sema Baba, pale ninapokuwa na tamaa ya vitu na kuchukua vitu ambavyo havikutakiwa kuchukuliwa, najikuta akiba yangu imeharibika.
Baba, pale inapokuwa na tamaa ya vitu na kuchukua vitu ambavyo havitakiwi kuchukuliwa, najikuta akiba yangu imeharibika.
Ile roho ya kukopa kopa ovyo, kwa jina Yesu niachie.
Ile roho ya kukopa kopa ovyo, kwa jina la Yesu niachie.
Majanga yanayonipata ninapokuwa nimekusanya akiba yangu, nazuia kila majanga yaliyo mbele ya uso wangu.
Majanga yanayonipata napokuwa nimekusanya akiba yangu, nayazuia kila majanga yaliyo mbele ya uso wangu
Hasa hii nataka mdili nayo sana. Hii ndio inatesa watu wengi. Unajitahidi, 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 unasema okay, nao kwenye mikopo sipo, sina tamaa, najitahidi, I want to do this. Kuna mwingine huwa mna plan, nasema nataka nitafuta hata milioni 20 support kitu kanisani. Au nitafuta nifanye hivi, nifanye hivi, nisaidie familia yangu, nijenge, nifanye hivi. Inapofika kiasi fulani there is something that will happen. Inua mkono kwa nguvu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila majanga nyemelezi yanayonyemelea kuiangalia akiba yangu ili kupata kuniharibia, nazuia.
Kila majanga nyemelezi yanayonyemelea kuangalia akiba yangu ili kupata kuniharibia, nazuia, nazuia kila majanga yaliyokusudiwa.
Nyosha mkono, sema nazuia kila majanga yaliyokusudiwa. Prayer, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Zuia.
Masatalaba ayakatala vidaba leduske italamanta labada. Hayo majanga yalokuja tunazuia in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Masuke televidaba.
Yes.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Hayo majanga yalokuja kwenye hiyo akaunti yako, kwenye hiyo wakati yako, kwenye hiyo mkoba wako, kwa jina la Yesu tunauzuia, tunauzuia.
Yes.
Make a fire prayer, make a fire prayer, make a fire prayer in the name of Jesus. Mazuka talabala eda diska reduske telemantaba shaka talabala aya ida. Hayo majanga yalokuja kwenye hiyo akaunti yako, kwenye huo mkoba wako, tunauzuia, tunauzuia. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Tunayazuia in the name of Jesus.
In Jesus name. Now, kitu cha mwisho nataka tukikemee ni ile hela kupotea kimazingara. Nyosha mkono, sema ikiwa kuna roho ya kipepo ya kupeperusha pesa yangu kimazingara, wewe pepo achia.
Ikiwa kuna roho ya kipepo ya kupresha pesa yangu kimazingira, wewe pepo achia.
Nimesimama kwenye madhabahu ambao pesa yangu inatumika kwa ajili ya kufadhili kazi ya kanisa hili, kwa jina la Yesu, hakuna pepo la mazingara la kuchukua mali yangu.
Nimesimama kwenye hii madhabahu kama pesa yangu inapotumika kwa ajili ya kufadhili kazi ya kanisa hili, kwa jina la Yesu, hakuna pepo la mazingira kuchukua mali yangu.
Sema amen.
Amen.